Naam, waligani wetu wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful moment, beautiful time. Nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So sisi Fety Media tunakuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupita huko kote, pande zote, mashariki, magharibi, kusini, yani kote kote huko tunakuwa tunajitahidi kuhakikisha tunakusanya data zote na kusogezea hapa Fety Media. Cha msingi tu ni wewe kusubscribe na kuturn on notification. Why tumekuwa tukihimiza ninyi kusubscribe na kuturn on notification? Ukishachukua hatua hizo muhimu au hatua hiyo muhimu, basi nakuwezesha kuzipata habari zetu kwa haraka zaidi na kwa ukaribu zaidi. Unajua ukisha subscribe pale unakuwa ni member wa Fety Media, na moja kwa moja kwa lolote ambalo utakuwa na repost, basi wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao mtakuwa mnapata habari hizo. Lakini pia kwenye upande wa kuturn on notification, yani inakuja unapowasha wifi yako pale, maana siku hizi wengi wanatumia wifi, lakini pia kama unatumia data is okay, basi notification itakujia wewe direct moja kwa moja kuliko kuanza kwenda simba kuingia YouTube ndo kutane na news zetu. Wherever unaweza kuwa uko WhatsApp, lakini notification yetu ikakujia, ukaclick then ukaendelea kupata habari moto moto kutoka kwetu. So fanya hivyo, utakuja kunishukuru baadaye. Lakini pia nikwambie tuko na habari za michezo humo ndani, mikasa, burudani, vitu vingine moto moto ambavyo huwezi kupata sehemu nyingine yote, utakuja kupata hapa Fety Media. Kaa na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata habari hizo hapo. Lakini kubwa kuliko kwa siku hii ya leo, ndugu yangu, mdau wangu wa Fety Media ambaye umeichagua kwa ajili ya kupata maburudani na vitu vingine moto moto, ni kuhusiana na hili sakata ambalo lilitokeaga, lakini naona design kama limezidi kurudi kwa moto wake. Yaani ilishatokea before, watu wakalizungumzia na nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku likasahaulika. Baada ya kusahaulika, limeibuka tena kwa kishindo kikubwa mno, ukilinganisha na kile cha mwanzo ambacho kilikuwa kimetokea. So ni kitu ambacho nikasema nope, hili jambo lazima niwafikishie wadau wetu wa Fety Media. Kwa aliyebahatika kupata basi hongera yake, lakini pia kwa leo atapata kingine extra zaidi ya yale ambayo alikuwa anayafahamu kuhusiana na hilo sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati ya mwanadada Zuchu, the Queen kutoka pale WCB, na msanii huyu ambaye hajawahi kuweka kwenye lebo, yeye ni manager tu, ana manage, namzungumzia GIGY Money. Baada ya GIGY Money na Zuchu design kama alikuwa na kabifu fulani hivi, lakini ukizungumzia bifu yao hiyo ilianzia katika siku fulani ambayo watu wengi walikuwa wametupia macho, ilikuwa ni party fulani hivi, after party, wakacelebrate pale kwa Diamond Platnumz, na inasemekana lakini za chini chini kwamba bibie ndugu yetu huyo GIGY Money siku hiyo alilala au alitoka kimapenzi na Diamond Platnumz, wal ndugu yetu huyo Zuchu kipindi hicho alikuwa ameshaenda kulala. So kipindi hicho ana date Zuchu alikuwa hayupo kabisa, akaja kukutana tu na habari baada ya kupekua pekua katika mitandao ya kijamii, lakini habari za chini chini alivyoamka kwa mashosti na vitu vingine kama hivyo hapo. So sakata hilo lilikuwa limeanzia hapo, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine Zuchu pia ambavyo alikuwa havipendi kutoka kwa GIGY Money, mwanadada fulani ambaye yani ni mchangamfu kwa kila mwanaume, ajali ni mwanaume wa mtu au mume wa mtu, yeye anaruka naye hivyo hivyo, yeye anapita naye hivyo hivyo. Lakini sasa baada ya ndugu yetu huyo GIGY Money kuingia live, as you know GIGY Money bwana ni queen wa kupenda kuingia live, yani is a queen ambaye anapenda yani kupanda live lolote litakalo happen, na akijisikia tuingia live basi anaingia, na akiingia huko live comment huwa habagui, anapita na comment aina yoyote, mtukane umsifie, yeye anapita nao, na akiona ni kubwa zaidi basi hatoshindwa kufunguka zaidi na kulizungumzia swala hilo ambao wadau wake ambao wanakuwa wanamuulizia ulizia sana, kwa sababu hapendi kukwepesha au kupindisha vitu. Sasa pia umemkuta ni mtu fulani ambaye sio mtu wa kukaa na girls, yani sio mtu wa kupenda kuwa na marafiki wa kike, kwa sababu pia anaonekana ni mtu fulani ambaye hapendi umbea mbea, hapendi udaku udaku, anapenda vitu ambavyo vimeenda straight. Ndio maana pia marafiki zake wengi wa kike anakuwa anagombana nao hivyo na nini, mwisho wa siku anakuwa yuko lol. Sio kwamba akifanya party au ana shughuli yake kwamba ndio atakuja main tu, hapana. Tunaona wale ambao wanakuwa wanamchukulia bana, yule ndio tabia yake, so let's support, licha ya mambo ambayo anayafanya. So GIGY Money baada ya kuingia live akaulizwa swali baada ya kuzungumza kwamba nao nimemiss si Diamond Platnumz ni mtu mzuri na nini na nini, akamsifia sana sana, lakini akakutana na comment pale ambayo akamwambia si umuombe msamaha tu Zuchu, kila kitu kiishe. Lakini kitu ambacho alikuja kukijibu ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi sana. Kwa nini akachukua hatua hiyo straight kukijibu na anajua yuko live? Design kama akasema never and ever, siwezi nikaomba msamaha Zuchu, ikitokea tutakutana huko si wapi tutasalimia, lakini msamaha mimi siwezi kumuomba. Umeona?
Ni nini ndugu yetu ashindwa kuomba msamaha? Wanakuambia inavyoonekana, yeye anaonekana nani hajamkosea Zuchu, kwa sababu anakwambia Diamond Platnumz hajaoa, na kama ilitokea kweli ile issue kwamba walidate is okay, kwa sababu sio mume wa mtu. Ndio maana anakwambia anajiona kama sio mkosefu kwa hilo jambo ambalo linaendelea, na wengi wakitamani sana kumuona GIGY Money na Zuchu wawe kama mwanzo, lakini pia akaambiwa umuombe msamaha dada yako, akasema no. Mdogo wako akasema no, GIGY Money sio mdogo wangu. Yani mimi kwamba anakwambia Zuchu sio mdogo wake, yani Gigi na Zuchu, Gigi ni mdogo, yani Zuchu ni mkubwa. So akakataa iko kitu cha kumwambia kwamba yeye aonekane ni mkubwa basi amwombe msamaha mdogo wake, akasema hapana, Zuchu ni mtu mzima sana, akanipita miaka kadhaa, kwa hiyo yeye ni mkubwa na hataki kusikia masuala ya kuomba msamaha. Vivyo pia tumeona bibi Zuchu hajazungumza chochote. Sijui ndio kutaka kuto kupeana hizi kiki attention kwamba wacha basi watu wafuatilie masuala ya udaku. Yeye amezidi kufocus na masuala mengine zaidi ambayo anaendelea kumpa shows, kumpa madili hapa na pale, kuinua vipaji vya watu tofauti tofauti, lakini pia kukaa muda mwingi studio kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha anafanya ngoma zake moto moto ambazo zikitua huku mtaani basi fans wanakuwa wanazipokea kwa mikono yote miwili, ni wanawishi yani kila siku migoma yake izidi kutoka leo kesho. Na ukifuatilia mwanadada fulani ambaye pia anapendwa sana na watoto pia kutokana na design muziki wake ambao anafanya, pia watoto pia wanakuwa kama wana relate kule na wenyewe wanajisikia okay, kumbe na sisi tunakumbukwa. So vitu kama hivyo hapo. So still now hajajibu kabisa swala hilo la GIGY Money kwamba kumtolea shit kwamba siwezi nikaomba msamaha Zuchu, lakini vivyo hivyo pia yani design kama amelipokea tu as normal vitu vingine anavyokuwa anavipokea. Kwa ni vitu ambavyo viko vinaendelea kwa chini chini, na maybe inawezekana wao chini kwa chini wanawasiliana, lakini kwa ajili ya kutaka kuwachanganya tu fans mtandaoni wanakuwa wanatuletea mambo mengine kama hayo ambayo yanaendelea, ambayo pia inawezekana kuzua taharuki kubwa na kuendelea kuweka mipaka kwamba mimi ni team fulani na mimi ni team fulani, alafu mwisho wa siku wao wanakaa huko chini kwa chini wanawazoom na kucheka. So whatever can happen, sababu wasanii pia wanakuwa na vitu vingi vingi sana kwa ajili ya kuboost muziki yao, kwa ajili ya kuboost kazi zao, kwa ajili ya kuendelea kutaka kuwa midomoni mwa watu wengi. Sababu pia kama artist lazima ujitengenezee mazingira ya kuwa midomoni mwa watu kila kukicha, kwa sababu pia usisahaulike katika game, kwa sababu sisi fans ndo tunakufanya uzidi kuwa hapo ulipo, lakini tukiamua kukalia kimya basi you can go nowhere, yani uwezi kwenda sehemu yoyote. Umeona? So ni hilo ambalo nikasema no, siwezi nikaacha lipite tu, wacha nimsogezee mda wangu wa Fety Media apate kujinyakulia maudambu udambu kama haya ambayo tunamsogezea, apate kuenjoy, kujifunza na burudani pia. Asante sana kwa time yako. Bye bye, mpaka wakati mwingine. We love you so much.